9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yananiambia kwamba hivi ndivyo vilivyokuwa vizazi vya Nuhu. Tunapokuwa mahali hapa sisi ni vizazi vya Nuhu. Sema amen. Na katika hakati ambazo Bwana ametuwezesha katika vizazi hivi ambayo tuliweza kuingia katika hii nyumba ambayo ilikuwa imejengwa, kwa kuwa tuliweza kukamilika katika machoni pa Bwana ni kwa sababu za nguvu za Yesu Kristo. Maana kazi ambayo Nuhu aliweza kufanya mahali pale haikuwa kwamba ni kazi rahisi. Maana kulijenga safina ilikuwa ni kazi ngumu. Na wakati tumeweza kujenga safina mahali hapa, maana tayari tuko katika safina ambayo tumeijenga mahali hapa, na kwa hivyo tuko mahali hapa sisi sikaona kwamba tulikuwa ni watu wapotovu, ni watu ambao tuliweza kutayarishwa mapema na tukajua tutapatikana katika kizazi cha leo. Bwana Yesu apewe sifa. Endelee. 10.
Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi Nuhu akazaa watoto watatu. Kwa hiyo nashukuru Mungu ni sana ya kwamba wakati tulipoweka kisima hiki mahali hapa, makanisa za kwanza zilianza kuzaliwa zilikuwa ni kanisa tatu. Na katika hali ya kanisa tatu inamaanisha kwamba katika nguvu ambazo zilikuwa za Nuhu hazikuwa kazi ya bure, ilikuwa ni kazi ya kufana, na ilikuwa ni jambo Mungu alitaka kuweza kuelekeza ama kuonekana kwamba kazi ya Mungu ilikuwa ni kazi njema. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika makanisa matatu yale ambayo yalizaliwa ni ikapeana hata na majina zao, na tunaona Mungu anazidi kutembea na anazidi kupanua huduma huu jinsi ilivyokuwa imeanza, tukapata watoto watatu. Maana Mungu anasema ilikuwa ni ukamilisho wa Roho Mtakatifu kupitia katika kizazi cha Nuhu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, twende nyingine.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ndiposa ya kwamba mnaona siku ya leo, baada ya makanisa mengi kuzaliwa, baada ya makanisa mengi kuzaliwa kona zote, uhalifu umeingia katika nyumba ya Bwana. Unapata vitu zimeharibika, wengine wamejiita leo ni wachungaji. Unapata mambo ambayo wanaenda kinyume na neno la Mungu, wanaenda kivibaya, hawaendi jinsi vile malengo ambayo Nuhu alitaka ndani ya watoto wake. Maana Nuhu alikuwa na kusudi njema, aliweza kumsikiliza Mungu, akajua ya kwamba baada ya kusikia sauti ya Mungu akalituma nitengeneze chombo hiki, nikaweza kuingiza wanyama wawili wawili na watu wawili wawili. Alikuwa na ujumbe mzuri, akawa na kusudi mzuri, ili aone uzazi huu umepanuka, ili aone watu wao wamefunguliwa, ili aone watu wao wamebarikiwa. Wacha nikwambie mpendwa, leo Bwana ametuinua tena, ametuondoa katika laana zile za vifungo, ile mikosi mbaya, anataka tupandishe tena, anataka tuendelee na safari tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tusije kufananisha na wale waovu walioingia ndani ya makanisa, wamefungua makanisa, wamefanya kanisa kuwa chombo chao, wamefanya kanisa kuwa shamba lao, wamefanya kanisa kuwa mahali pao pa kuogelea. Wacha tukalijenge kanisa la Mungu kupitia kwa msingi wa Nuhu. Sema amen. Twende.
Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana alijua wenye mwili wataingia. Wapenda watumishi wa Mungu, sikana kwamba sisi tutaingia tena ndani ya mwili. Wakati nimekupatia upinde huo, ambapo nimeweka kola ndani mwako, nimemaanisha kwamba nimeweka ni wewe umefunga harusi yako na Kristo, ambapo utamtumikia katika roho na kweli, ambapo utatembea katika njia za Mungu. Si wakati tena wa kuacha njia ya Mungu na kwenda katika vitu visivyofaa. Bwana anataka uanze kuchukua jukumu yako, ujue kwamba wewe ni mteule sasa, unapaswa kutenda ya Mungu, sio ya kale tena. Anataka ukainua watu wengi waliofungika na kupotea kule nje, basi Bwana amekuunganisha naye ili kwamba utembee na yeye, ili ukatende maneno mazuri kama yeye, maana umekubali kutumika ndani mwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu akamwambia, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Haleluya. Hiyo ni hukumu sasa ndani ya sisi wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu amekutuma ukakusudie kusudi, lakini kile unachokipeleka wewe ni kiovu. Basi Mungu anasema ataiharibu dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuharibu wewe na familia yako, licha utende kinyume na matakwa ya Mungu. Anasema ataharibu familia yako yote, ataharibu dunia. Maana akiharibu dunia watoto wako, akiharibu dunia mzee wako, akiharibu dunia wa familia kwenyu wako. Sasa angalia vizuri katika njia umeanza, ni njia ambayo ni neno la Mungu ameliwachilia kwa usawa zaidi, amewachilia katika upasao mzuri. Nenda ukasimame ukatekeleze wajibu wa Bwana, nenda ukafanya vile ya Mungu anavyotuma. Usiende kuongeza mambo yako, usiende ukafanya maneno mengine yale kufanya utahudumiwa, yale kufanya utaingia katika jehanamu. Nenda ukasimame kwa ukweli, wacha ukweli wa Bwana ukasimame, wacha madhabahu ya Bwana ipiganiwe, wacha Bwana apiganie madhabahu yake, wacha Bwana asimame na madhabahu yake, wacha Bwana akatetea madhabahu yake. Aliposa Nuhu alisimama, alitetea madhabahu ya Mungu. Alipoona watu wanaregarega, alisimama na madhabahu ya Mungu. Jinsi vile mnavyoniona mahali hapa, hata nikiona ni mishale imeinuka, hata nikiona ni mawe imesimama, ninatetea madhabahu ya Mungu. Ninasema Mungu nitasimama mahali hapa, hata itakuwa ni baridi niko hapa, hata itakuwa ni jua niko hapa, hata itakuwa ni baridi niko hapa, hata mwili utaungua niko hapa. Lazima nitetea madhabahu ya Bwana, ili nitetea watu wa Mungu wakapate kuona ufalme wa Mungu. Hivyo ndio mtumishi anajitolea, hivyo mtumishi anakubali, ni heri asulubiwe kutetea madhabahu ya Bwana, ni heri utukanwe kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio naangalia safina hii, kuna wale ambao waliassume, kuna wale waliona ni kitu tu bure, kuna wale waliona kwamba hastahili. Na hata unajua kuna wale wengine wataona kwamba ni kwa nini mimi tu nimevaa kola, ni kwa nini wameniona namna gani? Kilicho ndani yako wewe huwezi kujua, licha kwamba Bwana ananifunulia kilicho ndani yako hautajua. Wewe ndio mmoja wao ambapo ndio alisimama kwa mlango akasema, fulani kuja mahali hapa, fulani wewe ingia mahali hapa, fulani wewe ingia mahali hapa. Alikuwa amejua kusudi na lengo, akajua watu hao tutaenda na wao, akajua watu hao tutatembea na wao. Hakuna mahali ambapo wataniasi, hakuna mahali ambapo wataniumiza, hakuna mahali ambapo watanidhaki, bali tutasimama katika neno la Mungu. Ndiposa kwamba umekubali nikakuweka hiyo kola ambaye ni pingo, ambaye ni ringi kama hii, imekuwa ni ya bibi na bwana. Umekubaliana tutaoana na wewe, umekubaliana utaolewa na Yesu, basi ukaniambia ndio, nami nikaweka hiyo kola ili tutembee katika njia moja, tukahubiri injili ya Yesu Kristo, tukatangaza ushuhuda wa Bwana, tukapeleka mashinani kote, tukawahubiria watu habari njema ya ufufuo wa Bwana Yesu. Haleluya! Malizia ya mwisho.
Ujifanyie safina ya muti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukajifanyia safina yako mpendwa, hata utakapotengeneza madhabahu yako wewe mwenyewe, utakapotengeneza madhabahu yako yenyewe, tengeneza katika nje na ndani. Usije ukatengeneza madhabahu tu ndani ya mwili wako, lakini nje unaonekana wewe mtu tofauti. Unaweza kutengeneza imani, wewe ni mtu mkamilifu, lakini unapotoka mahali hapa nyuma wewe ni mtu mwingine. Nakwambia kuna dhuluma zake utapata, kuna maneno mazito ambayo utapata. Yatengeneza kwa nje yaonekane, usiyafiche mengine katika nyuma. Uondoka mahali hapa kule nyumbani nisikie, wewe ndio kuchanja chanja mahali pale, wewe ndio kutoa kubira, wewe ndio kutoa nini, wewe ndio unajua kutengeneza nini. Pale iambatani na Mungu, wala hapajaambatana na Nuhu. Alipokuwa na watu wake hakuandamana na hao, maana aliwaangalia watoto watatu walizaliwa, akawaambia na kazi yao itakuwa ni hii. Basi kazi ya Mungu ambayo nimekupatia ni hii, ni kuhubiri injili ya Yesu, wagonjwa waweze kupona, kuhubiri injili ya Yesu, hata vilema wakatembee, kuhubiri Maana watu wa Mungu wafunguliwe, hata vipaji vya unabii vifanye kazi katika huduma wa Bwana, ili watu wengi wapokee uponyaji, maana watu wengi watainuliwa, maana watu wengi watapokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. That's God's words for you only. Something very small. Kitu kidogo sana. Itategemea wewe utaichukua namna gani. Itategemea wewe utatembea namna gani. Maana nilipokuja katika mji wa Uthiru, nikawa nasema Mungu alinituma Kiambu, akanitoa Nairobi, akanileta Kiambu. Zamani watu wa mashambani, mnajua mko Nairobi, lakini tuko Kiambu County. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko Kiambu County. Nimetumwa tuko Wakikuyu hapa. Sema amen. Aliniwacha Kawangware, penye kuna Waluhya wengi, penye kuna Wajaluo wengi, lakini akasema nikuje mahali hapa Uthiru, Kiambu. Maana alijua neema yangu inatosha hapa Uthiru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu huwa anajua sababu. Unapotuma kama mtumishi mahali popote, Mungu anajua sababu. Zile maroho za pale utawezana nayo. Hawezi kukutuma mahali pale uwezani nazo. Hata kutuma mahali pale utapigana nazo. Maana amekutia mafuta ya neema ya mahali pale. Kama hangewachilia neema mahali hapa, huenda ningelikuwa nilitoa kitambo. Maana walijaribu sana lakini ikawa ni ngumu. Hata wakati ule jana nilikuwa nasikia story vizuri. Wakati nilipoingia katika gari na nikawa napelekwa na driver wangu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, wacha nikwambie nini. Nataka nikwambie jambo lingine sijawahi kuambia siku zote. Unajua wakati ulipokanyaga na wakati ambapo nileta mtumishi ambaye ni Harrison Ng'ang'a na akakumwagia mafuta, Mungu alinyamazisha Wakikuyu wote wa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa unasikia
Sikia wakikupiga vita. Siku hizi unasikianga.
Mungu alinyamazisha. Walidhani ya kwamba utaleta mtu wa Elijah Misambo, wakadhani utaleta mtu
wa marangi mengi wamevaa mafuta kabisa, lakini walipoona kutiba meta magari makubwa makubwa, wakasema huyo ni balozi wa Yesu, wakasema huyo ni balozi wa Yesu. Walioinuka walijikunja, waliotaka kuona walijificha, wengine wakakaa kando. Basi nataka na wewe pia, wakati wa huduma wako, watu wasiangalie ndugu Wafula hati ametoka Nairobi, waone ni balozi wa Yesu ameingia, waone ni balozi wa Yesu ameingia. Watakapoona Pastor Maureen, wanaona ni mtu mwingine tofauti, amekuja na neema kubwa. Wanapoona Pastor Isaka pale Rungiri, hawaangalii tu Pastor Isaka, hawaangalii Martin peke yake, wanaangalia neema kubwa, wanaangalia neema kubwa. Wanapoangalia mchungaji Cheni pamoja na mchungaji Rosi, hawaangalii jinsi walivyo, wanaangalia neema kubwa ambayo wameingia nayo, ambayo wameingia nayo. Unapoangalia Isiola, hautamwona Isiola yule, angalia neema ya Bwana aliyowachilia ndani yake, aliyoweka ndani yake katika
jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. That is it. Vitu mpya mpya. Omundu abolanga ofundu balachenjanga. Ofundu balachenjanga. Mama Gladys nganifundishanga hii maneno. Ofundu vilachenjanga bishop. Ofundu vilachenjanga pastor. Sasa nikaanza kushinda ofundu vilachenjanga ni vitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. It is really, really my sister and she know me very well. Sema amen. And I like her. Say amen. Maana vitu zinabadilika sana kila wakati. Unapokaa ndani ya Yesu, hakika unamuona Mungu. Na hata nimefurahia sana wapendwa. Wapendwa, ninafurahia sana tunapoweza kujiiga kama Mama Gladys na Maromi, tunaweza kumuona Mungu sana na kuenda mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kusema tangu yeye alienda nyumbani miaka zilizopita, tunaangalia sehemu za Kitale tuko mbali, sehemu za Bungoma tunaingia tuko mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alienda kaniletea shemeji yake, akaniambia ndio huyu Wafula, Wafula nani huyu amezaa, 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 amezaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati alienda kuniachia bure, akaniachia kijana ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, askofu, nimepata
Mtoto wa dada yangu, tembea na yeye usimwachilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya Bwana inaenda mbele. Sema amen. Ukiangalia leo mara tatu tuko ndani sana. Na Bwana mchungaji Esther kwa mahali hapa. Tumefika mpaka tuko sehemu za Wapokot. Si Mungu anatenda. Si Mungu anafanya. Si Mungu anatenda. Wapendwa, wacha tupeleke injili ya Bwana bila kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuangalia mimi sitaweza. Pole sana mama Karo huko na mchungaji wa matunda walishaenda. Sema amen. Maana alikuwa amekukaribisha huko siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuwa hapa wengi wameenda. Sema amen. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, maana huduma wa Mungu ni vizuri kuendelea mbele kuliko kusita. Sema amen. Kwa hivyo Bwana anawachilia neno nzuri ndani mwetu. Tushike neno la Mungu. Wacha tupendane sisi kwa sisi. Wacha tufanye kazi kwa pamoja. Ninapokuoa nikisema ninakuhitaji kuja, wacha kuweka excuse nyingi. Wacha kuangalia kata yale mengine yote, maana mimi ni wa muhimu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi I am first priority. Kabla hujaona huyo God lazima nione mimi ndiposa nikuulizie hapa. Bwana Yesu apewe sifa. When you see me here, I am priority for you. Sema amen. Utaniona kitu kidogo, lakini mimi ni wa dhamana sana kwako. Sema amen. Ni vizuri kutii neno la Mungu na kuishi tena. Sema amen. Na nashukuru sana hata wale ambao wanaheshimu. Ninaposema kwamba tufunge vitambaa kanisani na wanaheshimu kwa kutii, pia wao wapokee mikono kwa sababu wanatii maandiko ya Mungu. Lakini yule ambaye unamwona bado anarejareja, basi yule bado hajatii neno la Mungu, bado ako ndani anajiuliza, sijui nitafanya ama hapana. Sema amen. Na Mungu ananiambia tu siku ya leo, kama wale ambao wanaweza kubali ni wafunge vitambaa na wapatane na miujiza ya leo. Maana Roho Bwana anasema kuna miujiza zinaweza kupatikana katika vitambaa siku ya leo. Watakayejitolea kufunga vitambaa, Jehova anasema anaenda kuwainua maradufu. Usikimbie kama unataka, usikimbie. Usikimbie kama unataka kitambaa, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kocha haraka, mbia mbia, kimbia kimbia. Kocha patana na miujiza yako. Kocha patana na miujiza yako. Kimbia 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 kimbia. Na usichukue kitambaa ni bure, iko na doo. Kuja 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 kuja. Hivi tukimbia is come, come. Want to see my now you are in the miracle sasa. Si ati kwamba ni kesho, right now. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtu hebu niambie ile miracle. Sema amen. Haraka. Haraka tu niambie. Kwa hivyo kwani umesahau miracle leo? Oh.
You will do a miracle, miracle today.
Na wewe kutoka leo sitaki kukuona huko nyumba. Huko nyuma imeisha from today. Nataka kukuona hapa mbele ukisaidiana na mzee kufanya kazi. Mambo ya nyuma imeisha. Haya, twende tena na hiyo.
Miracle today. You will do a miracle, miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker.
Kama uko kwa branch utapata kitambaa yako. Mimi nataka tu nikuombee. Hata kama uko kwa branch, kitambaa yako utapata. Kitu ambacho utanifanyia kwamba utalipa tu pale kwa karani pale, kitambaa yako utapata. Kama ni wa hapa, kitambaa yako nitakufunga. Lakini utakuwa na heri, maana nitakuwa nimeweka mikono juu yako, muende mtakasike na muende mpokee hiyo miujiza. Haleluya.
A miracle today. You will do a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. You will do a miracle, miracle
Yesu, nataka kuachilia neema ya baraka miujiza kwa maisha yenu. Mwende mtakasike. Vile mmekuwa mkipitia, hiyo Bwana anayafuta. Anasema hiyo baraka katika kitambaa utakachofunika inaenda kukutakasa, inaenda kukufungua katika kipaji. Kwanza huyo roho aliyo ndani yako anaenda kutenda kazi, utasaidia wengi sana katika jina la Yesu. Wacha tuamini katika jina la Yesu. Baba Mungu, ni katika jina la Yesu ninawatia roho miujiza ndani yao.
Mimi nizame humo, nisafishwe. Mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalala bosi katala bajaka, mayandelele babosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, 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 Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.
wastahili.